Tabora, karibu Toronto.
Kuhusiana na mikopo hizi za halmashauri, serikali iliboresha kidogo namna ambavyo upatikanaji wa hizo mikopo zinapatikana vipi. Maboresho yake ni kuanzisha mfumo ambaye vijana wanaweza sasa kuomba kwa njia ya online, kwa maana ya mfumo tunaita TPLMIS, ambaye sasa wewe kama kijana unaweza ukawa na smartphone au na kompyuta au unaweza kwenda kwenye internet, unaweza uka-access hiyo mikopo kwa maana ya kuweza kuapply badala ya kwenda moja kwa moja kwa halmashauri. Unaweza ukapunguza gharama ya kutoka mahali ulipo mpaka halmashauri, na huko huko unaweza ukapata huduma, ukapata kuhudumiwa na maafisa husika. Mchakato huo wa uombaji wa mikopo haijaja kudisturb ama kuondoa zile taratibu zingine kwa maana ya kupata zile barua na mahali ulipo na nini, lakini imeboresha zaidi kupata detail ya muhusika mwenyewe, ikiwemo kwamba lazima uwe na kadi za NIDA, zile ID number, kwa maana kujua kwamba unaweza ukapata mikopo kwa njia sahihi. Lakini pia nizungumzie pia fursa nyingine kutoka PPRA, Public Procurement Regulatory Authority, ambayo sasa hii mfumo wa PPRA walitoa mwongozo wa mwaka 2020, ambao mwongozo huo inaelekeza taasisi za umma zote, imetenga asilimia 30 ya bajeti ya manunuzi kwa ajili ya kutoa kwenye makundi maalum ama special group wanapoita wao. Kwa maana hiyo, kila taasisi, iwe halmashauri, iwe ofisi ya mkoa, taasisi zote za serikali, maana yake asilimia 30 ile inagawanywa katika makundi manne. Asilimia 30 makundi, kuna kundi la vijana ambao wao wana asilimia 10 katika hiyo asilimia 30. Kuna kundi la wanawake wana asilimia 5. Kuna kundi la wazee wana asilimia 5. Lakini kuna kundi la watu wenye ulemavu wana asilimia 10. Asilimia hizi zimegawanywa kutokana na uhitaji wa makundi haya, na inavyoonekana kundi la vijana lina changamoto kwa sababu hawajitokezi kuchangamkia fursa hizi, na ndio maana unakuta kwa mfano hizo asilimia 10 ni kujaribu kuhakikisha kwamba hawa vijana sasa wanaweza wakajiunga kwenye vikundi, alafu wanaweza sasa kuapply kwenye mfumo kwanza kwenye usajili, alafu na baada ya kupata usajili wanaweza sasa kupata kupitia idara ya maendeleo ya jamii kushirikiana na maafisa biashara waweze kutuma kule PPRA kwa ajili ya kuingizwa kwenye mfumo wa JIPSA. Hata kwenye maboresho hii ya TPLMIS maana yake ni kwamba hata zile asilimia 10 ambayo inatengwa na halmashauri ikiingia kwenye mfumo, maana yake inajigawa yenyewe kwamba asilimia 2 alafu 4 4. Hapo awali kulikuwa ni kwamba vijana wanaweza akawa ni wakopaji kwa asilimia kama 40, wanawake walikuwa wanakopa kwa asilimia 60. Sasa kwa safari hii maana yake ni kwamba vijana wasipoomba maana yake zile fedha zitabaki, hakuna atakayechukua. Wakati ule ulikuwa kama vile bado fedha zinakuwepo kwenye mfuko, wale wanawake kwa sababu wengi wao ni wanakopa, basi tunaweza tukatoa kwa ajili yao. Lakini safari hii mfumo imeweza kuweka vizuri kwamba hizo fedha ziko kwa ajili ya vijana. Na nilikuwa nataka niseme nini? Kwa mfano kwenye vijana, leo tupo na vijana, lakini kuna vijana wengi ambao wapo vijijini na kuna fursa nyingi ambazo zinapatikana vijijini, mfano kilimo na ufugaji na fursa zingine. Kwa mfano kama halmashauri inapofikia kwamba unafungua dirisha la mikopo, ziweze kuweka matangazo hizo kwenye mbao za matangazo kwenye ofisi za vijiji, hasa zile ambazo ziko kule kwenye ndani kabisa ambayo usafiri inakuwa ni ngumu. Lengo ni kwamba hawa sasa ambao wapo kule waweze kujua kwamba ni lini wanaweza ka apply hizo mikopo, lakini pia taratibu zipi wanaweza kufuata ili kusudi na wenyewe wao wanufaika.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.